Kila baraka zinapotaka kuja, watu rudi nyuma, upishana na zile baraka. Kila baraka zinapotaka kuja, watu rudi nyuma, upishana na zile baraka. Haleluya! Kwa yule bado ambaye hajaandika, nitarudia. Somo linasema kila baraka zinapotaka kuja, watu rudi nyuma, kupishana na zile baraka. Haleluya. Nitaomba unisomee msomaji wa Falme wa Kwanza sura ya 15 kuanzia 19 mpaka 25. Sorry, Samueli. Samueli wa Kwanza
Samueli wa kwanza
sura ya 15
sura ya 15.
kuanzia 19 mpaka 25.
Amina. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Mbona ukuitii sauti ya Bwana? Kuna watu Bwana huwa anasema nao, kuna watu Bwana anawapa maelekezo, lakini wanakuwa hawatii ile sauti ya Bwana. Haleluya. Tuendelee mtumishi.
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemletea Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umeikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Haleluya. Tunaona Sauli hakuwa mtii mbele za Bwana. Ukisoma hiyo hiyo kuanzia mwanzo hiyo Samueli wa Kwanza kuanzia sura ya 14 mpaka kuendelea, tunaona Mungu alimtuma afanye kazi gani. Wasomaji wa Biblia, aliambiwa aende akapigane katika ile nchi, lakini asibebe kitu. Lakini yeye alipofika pale akabeba wanyama, akabeba vitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa tunapishana na baraka. Sio kama Mungu hajaachilia baraka. Baraka zipo za kutosha. Baraka zipo za kumiminika. Tunaona hata katika Daniel. Danieli anafunga siku 21, anamwambia Mungu, mbona siopati majibu? Mbona sioni majibu yangu? Lakini kumbe Mungu alishamtuma malaika wake kwa ajili ya zile baraka, alizuiliwa. Sasa huyu alizuiliwa. Jiulize wewe, ni kitu gani ambacho kimekusababisha mpaka usifike kwenye baraka? Tumekuwa na makongamano mbalimbali, tumeombewa baraka. Mungu ameshaachilia baraka, baraka zipo, lakini kuna vitu ambavyo unafanya vinasababisha kuchelewa kwa zile baraka, kuondolewa kwa zile baraka. Kila baraka zinapotaka kuja, urudi nyuma, upishana na zile baraka. Unapishanaje na zile baraka? Bwana Yesu asifiwe. Halo, unapishanaje na zile baraka ambazo Bwana amekupa? Kama Mungu alisema kwamba utapata pesa ndani ya mwezi, huyu baraka zake nitampa. Utapata gari ndani ya mwezi, utapata ndoa ndani ya mwezi, utapata nyumba ndani ya mwezi, utapata vitu tofauti tofauti ulivyokuwa ukiviomba kwa muda mrefu. Lakini watu wengi wanapishana na zile baraka. Baraka zinataka kuja, ziko karibuni kabisa, zinagonga hodi. Watu upishana na baraka, utii. Watu hamtii Bwana. Watu hamtii Bwana. Bwana anataka hivi na wewe unataka hivi. Bwana anataka anakupa maelekezo na wewe unafanya yale ya kwako. Watu wengi wanakosa baraka kwa haraka kwa sababu ya matendo yao, kwa sababu ya kutokutii. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja anafunga kavu, mtu anakuja analia hapa, mbona Mungu nijibu? Mbona Mungu hujanipa zile baraka?
Mungu anakuambia baraka zipo wazi, milango ya baraka iko wazi. Ni kitu gani unachomtendea Mungu mpaka anafurahi? Ni kitu gani unamfanyia Mungu mpaka akupe wewe hizo baraka ambazo tayari ameshaziachilia, lakini wewe kwenye kuzipokea, kureceive, inakuwa ni ngumu kwako? Kwa nini? Na wakati umeomba, umefanya vile vyote Mungu anavyotaka, lakini kwenye kuzipata zile baraka ndiyo changamoto. Kwa nini hujazipata? Tukienda kusoma hiyo hiyo Samueli wa kwanza 13:13, Mungu alimkataa Sauli. Soma mtumishi asikie.
Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana.
Umefanya upumbavu, ukuishika amri ya Bwana. Wangapi wanafanya upumbavu? Wangapi hawashiki amri za Bwana? Tuendelee.
Umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angalifanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru.
Ukifanya upumbavu, Bwana anakutoa kwenye nafasi. Ukifanya uzembe, Mungu anakutoa kwenye nafasi. Ukifanya vile ambavyo hajakuagiza, unatoka kwenye nafasi, unatoka kwenye kusudi, kwa sababu unafanya vile ambavyo Bwana hajataka. Kuna shule tulijifunza kitu kimoja. Unaweza ukataka kuongoza na kati wewe sio kiongozi. Hiyo sasa ndio changamoto ya wapendwa wengi wa saizi. Wanataka kuongoza na kati wao sio viongozi. Nikimaanisha uongozi namaanisha wewe sio mchungaji, unataka kuongoza. Baraka zinakupita, unajichelewesha. Kwa nini unajichelewesha? Kwa nini unajichelewesha? Alafu unasema pale hapana upako. Ni wewe ndio una upako. Wewe ndio unachelewa kwenye zile baraka. Kila baraka zinapotaka kusogea kwako zinarudi nyuma. Unapishana na zile baraka. Usiweze kutaka kuongoza na wakati wewe sio kiongozi. Somo lipo kabisa shule. Huwezi ukabishana au ukapishana na mwenye mafuta alokuzidi. Ukishaona huyu ni mtumishi ana mafuta amekuzidi, nyenyekea. Nyenyekea. Usiponyenyekea ndio baraka zenyewe. Akiweka manunguniko ndani, ndugu yangu, baraka zinachelewa kabisa. Kama zilikuwa zimefika hapa zinarudi chini. Usipishane na watu wamekuzidi mafuta. Usipishane na watu ambao wamekuzidi mafuta. Yaani ogopa, ni hatari sana. Fanya vyote. Lakini mtu akikuzidi mafuta, alafu wewe ukajifanya unaweza, moyo wake ukikunja, unapishana na zile baraka. Naweza ukaja kwangu mimi Melinda ukanikosea, nikakusamehe kama kawaida, nisiweke kitu moyoni, lakini Mungu ndio anafanya. Halo? Halo? Tujitahidi kwenye utii, tujitahidi kwenye unyenyekevu. Unyenyekevu zero. Utapataje zile baraka kama kunyenyekea hujui? Utapataje zile baraka kama heshima hujui? Utapataje zile baraka kama wewe unajifanya mjuaji? Utapataje zile baraka kama wewe ndio wa kwanza kusengenya? Utapataje zile baraka zitakuja kwa haraka kama wewe mwenyewe ndio unaongoza na kati sio kiongozi? Utapataje? Watu wengi wanapishana na baraka. Baraka zimeshafunguliwa, ziko wazi. Kukufikia wewe, zinakufikiaje zile baraka? Zinafikaje kwako? Kuna wakati unaweza kumuuliza Mungu, Mungu umeniacha. Kuna wakati unaweza ukasema Mungu hana miujiza. Kuna wakati unaweza kusema mbona tumeomba sana hamna chochote hajajibu. Umejichunguza?
Umejichunguza tabia zako? Ngoja niwaambie, Musa alikuwa anatakiwa akutane na muujiza wake kwenda Kanaani. Musa alikuwa anatakiwa apokee miujiza wake kwenda Kanaani, kwenye nchi ya ahadi, lakini hakuweza kupita kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya watu. Sema watu. Watu wanakuangusha usivuke kwenye baraka. Watu, kila mtu ana kwake jamani. Kila mtu alikuja duniani peke yake. Kila mtu ataondoka duniani peke yake. Kwa nini ufuate mkumbo wa mtu? Baraka Mungu anakupa peke yako. Kwa nini wewe uambatane na mtu ambaye unaona anakupunguzia mwendo? Halo? Mwenye masikio, mwenye macho. Mungu anakuachilia zile baraka akitegemea wewe mtoto wake ureceive. Wengi hawajapata zile baraka kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutofuata masharti ya Mungu. Usipofuata masharti ya Mungu, yaani kuna vitu ni minor, ni vidogo vidogo vinakusababisha usivuke.
Amina.
Unaweza ukawa ni mtu mwema kabisa, unaweza ukawa ni mwombaji mzuri, unaweza ukawa ni mfungaji mzuri, unaweza kuwa madhabahuni ukauke, lakini kuna kitu kimoja Mungu anaona hapa hakuna kitu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moses au Musa alitenda matendo mema kabisa, lakini hakuweza kuingia nchi ya ahadi. Watu walimpa pressure. Pressure za watu zile zilimsababisha piga yale maji mara tatu. Akaambiwa huwezi kuingia, wataingia wengine. Sasa cheza na wewe usiingie. Achana na vitu vingine, mwangalie Bwana. Achana na mambo ya ushabiki, mwangalie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Adam na Eva wao ndo walisababisha mpaka sisi tuko hivi tulivyo leo. Wangetii wasiende kula ile tunda, labda watu wasingekufa leo. Labda dunia ingekuwa ni ya tofauti. Lakini ni mtu mmoja tu alisababisha mpaka leo tuko hivi. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze. Unyenyekevu. Unyenyekevu. Tumejifunza shule, hata mtu anaupakwa mafuta yako juu zaidi ya kwako, hata anapokosea huwezi kunyanyua mdomo kumwambia. Sio mtumishi? Huwezi. Mungu ndiyo anaotengeneza. Ni heshima kama unavyokuwa kwa baba yako au kwa mama yako, hiyo ni heshima. Ili somo nilivyopewa tena alijaja hata kwangu kwa kupitia mtu, nikasema ha, sasa hili somo sikuelewa. Wiki nzima mimi huwaga naandaga masomo ndani ya wiki nzima, lakini kwa ajabu hili jana mpaka saa 6 nasinzia. Nasikia Bwana anaongea ndani yangu, anaongea, ongea, waambie watu hivi, waambie watu hivi. Hata nashangaa, mbona siku zote nilikuwa natafuta nani sijapata? Kwa nini leo mpaka nasinzia ndo naambiwa ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi? Kuna changamoto gani? Baraka Mungu anasema zipo nyingi za kutosha, zipo zimefurika, lakini wewe ndiyo mgumu kuzitaka kuzipokea. Utii ni bora. Utii ni jambo jema kwa Mungu. Unyenyekevu ni kitu cha msingi sana na busara. Saa nyingine unaweza ukamnyenyekea mtu, sio kama ni hata kama mdogo tu ukamnyenyekea. Hekima, unyenyekevu sio kama uwezi kumfight back, sio kama uwezi kumjibu, sio kama uwezi, lakini unyenyekevu unaoonyesha mbele za Mungu, Mungu lazima akupitishe. Lazima uvuke kwenye zile baraka. Lazima upite kwenye zile baraka. Kupita kwenye baraka sio kitu kirahisi watu kama wanavyodhania. Mtu anaweza kaona kupita kwenye baraka ni kuomba, kufunga, ndio nitapita kwenye baraka, nikishaombewa hapa nimemaliza. Jichunguze tabia zako ni zipi? Tabia ndiyo zinaweza zikakufanya wewe Shetani ni mjanja sana, akiona amekushindwa huko, anajaribu upande mwingine wa pili ili usivuke kwenye zile baraka. Hello? Hello? Unaambiwa utakuwa mtu maarufu. Sasa kama unaambiwa mtu unakuwa mtu maarufu, kama utendi vile Mungu anavyotaka, shetani anakuja kuingiza kitu hapo. Unabaki pale pale kila siku. Ni miaka mingapi? Hebu jiangalie. Toka umeanza kusali, kuna baraka zozote zimefunguka kwako? Jichunguze. Kama baraka haijafunguka bado kwako, una problem. Jitafakari, ni kitu gani Mungu amekutendea ambacho ni cha thamani, unaweza ukasema hakika huu ni ushuhuda mkubwa. Jichunguze, ni nini ambazo baraka zinazozuia. Ngoja niwaambie kitu kingine. Ili tusipishane na baraka, tunapaswa tufanye nini? Ili usipishane na hizo baraka, unapaswa ufanye nini? Naomba usomee Wagalatia 5:22. 5:22. Wagalatia 5:22.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo,
Tunda la Roho ni upendo. Taratibu mtumishi.
furaha.
Taratibu. Tunda la Roho ni upendo. Mahubiri ya upendo yanakuja mara chungu mzima. Watu hatuna upendo. Kanisa hatuna upendo. Ni kazi ya kunyosheana, ni kazi ya kusengenyana. Sasa hizo baraka zitakuja saa ngapi? Saa ngapi utavuka wewe? Saa ngapi utakutana na muujiza wako? Kama Mungu amekwambia matunda ya Roho Mtakatifu ni upendo, ili uweze kupita katika baraka, ili usipishane na hizo baraka, upendo wako kwa watu uko wapi? Moyo wako umebeba nini? Au unapenda watu fulani? Au unapenda mtu fulani? Utii umebeba, umeingia kwenye upendo. Huwezi kuwa na upendo kama huna utii. Huwezi kumpenda mtu kama huna utii. Lazima uwe na utii ndio upendo unakaa ndani yake. Unaweza kuambiwa kitu, mimi simpendi, simsikilizi. Upendo umeshaisha. Upendo ukiisha ni kitu cha ajabu sana. Nilifundisha kibomu cha saa neema. Watu wana ndoa, wanakaa kwenye ndoa, alafu mtu anaamka asubuhi, upendo hamna. Makwazo yanasababisha hivyo vitu. Maneno machafu yanasababisha mtu akuone wewe wa ajabu kabisa. Alikuwa anakuita sweetheart, sasa hivi anakuita wewe yule bwana, vipi? Halo, huko ni kwengine. La pili, mtumishi, endelea.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22.
Ndio
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha.
hapo hapo, furaha. Je, una furaha ndani ya moyo wako? Muulize mwenzio, una furaha ndani ya moyo wako? Furaha ni matendo ya Mungu pia. Wewe umekuja kisirani kanisani hapa. Kisirani kutoka nacho nyumbani unamletea kila mtu kanisani. Hapa ni sehemu ya kuponywa, kuponya majeraha. Unapokuwa na amani na furaha, ndio upendo unaweza kuingia ndani yako, ndio unaweza kutana na muujiza wako. Unapokuwa na furaha na upendo, inawezekana mtu tu ukamchekea, ukaongea naye vizuri, akakusaidia, shida yako ikaisha. Mtu atakusaidiaje tayari umeshaweka chuki? Mtu atakusaidiaje tayari wewe tayari huna furaha kabisa? Nyingine mtumishi,
Amina. Mstari wa 22. Furaha, amani,
amani. Tengeneza amani na watu. Mtumishi, ukiwa unasoma tu taja tu hizo, kwa sababu tumeshawaambia ni nani gani.
amani, uvumilivu,
Hapo hapo, amani, tengeneza Ili wewe, sio yeye, wewe uweze kuvuka kwenye zile baraka. Kuvuka kwenye baraka sio kitu kirahisi jamani, tunavyozani. Baba, naomba gari, naomba gari, naomba pesa. Alafu pesa haziji, gari haiji, nyumba haiji, ndoa haiji, kila sehemu ni shwa. Vitakujaje tabia zako unapishana na gari ya mshahara? Badilika. Badilika ili uvuke. Inachofuata nyingine,
Amani, uvumilivu.
Hapo sasa ndio zero. Kwenye uvumilivu watu wengi hawawezi kabisa. Kwenye uvumilivu watu wengi hawataki kabisa, wanaona wanachelewa. Kwenye uvumilivu kuona Mungu atafanya kitu gani ili niweze kuvuka kwenye hizi baraka, hapo ndo pagumu. Watu sio wavumilivu. Mtu akiona tu huku maombi hakuna, hataki tena, anaona anachelewa, anataka kwenda kwenye kuwahi huko. Halo? Uvumilivu, Mungu anaangalia your kindness. Mungu anaangalia humbleness yako. Mungu anaangalia akikuweka wewe katika kanisa, akakuweka katika watu fulani. Unajua, wewe niwaambie, unapokuwa mchungaji au mtumishi, unaweza ukapelekwa kwenye watu wenye tabia yani za ajabu kabisa. Sijui utadili nazo vipi. Unaweza ukaletewa watu hapa yani wote shagala bagala. Mimi naweza nikatoa mfano mmoja wa mchungaji Jose. Hata kama ana ya kwake, lakini mtumishi ambaye mwenye kuweza kubeba, ni mtumishi ambaye mwenye unyenyekevu ndani yake, anabeba nyote. Hivi mkaona wapi watumishi? Mimi nimeona kanisa moja, mchungaji anakufa wa hilo kanisa, hakuna kusimama kwenye madhabahu, madhabahu inatanga tanga, hakuna mtu wa kumrithi mrithi wake, kwa sababu alikuwa na choyo cha kuweza kufanya watu wasisimame madhabahuni. Nyinyi mnapewa nafasi, alafu katika hiyo nafasi bado hamuitumii vipasavyo. Unadhani Mungu atafurahishwa? Unadhani Mungu atakufurahisha? Kwa nini akufurahishe wewe na wakati yule alomteua kwa ajili ya kuchunga au kubeba, kama anayabeba yote, wewe uvumilivu una? Halo? Tujifunze kuwa nyenyekevu. Mimi najifunza vitu vingi sana kupitia yeye. Sana. Kuna wakati mpaka namuuliza hivi, mimi nikipewa kanisa itakuwaje? Sio kitu kirahisi jamani. Sio kitu kirahisi. Unakutana na watu wenye tabia tofauti. Unakutana na watu wametoka kwenye familia huko za ajabu ajabu. Lakini wewe unawabeba, unawasogeza, unawasamehe, unawabeba, unawaponya. Ukikutana na mtu mwenye roho ya nani anakuambia out. Ukikutana na mtu watumishi wale makauzu out. Hello? Hello? Jamani, tunapishana na baraka. Baraka zimeshasogezwa, lakini wewe huna uvumilivu. Kwa nini huna uvumilivu? Mimi waga nazibaga masikio, naweza nikasikia kitu nikacheka na naweza nikaziba. Kwa sababu najua nachokitaka. Najua naenda wapi. Uvumilivu wangu unanipeleka wapi. Lakini ukienda tena mambo mengine utarudi nyuma. Nyingine mtumishi.
Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Hapo sasa. Vyote hivyo vitatu nganja nganja. Utu wema,
Fadhili, uaminifu.
fadhili, uaminifu. Hapo sasa wewe ni mwaminifu mbele za Mungu? Wewe ni mtu mwema mbele za Mungu? Baraka zipo, lakini kwenye kuvuka ndio hauvuki. Baraka zimejaa, baraka zimemiminika, lakini kwenye kuvuka watu bado wanataka kuvuka.
Kwa nini kila wakati ananielezea kuhusu tabia? Tubadilike. Kama Mungu ananielezea kila nikisimama tabia tabia, sijui, sio kama anafika anasema sijui, najikuta tu katika hiyo topic nilopewa ita involve something tu kuhusu na tabia. Kuna vitabia tubadilike ili tuvuke. Mimi nataka wote tu tuna magari pale yamepaki. Mimi nataka wote kila mtu aseme pale ndipo kwenye muujiza wangu, pale ndipo namuona Yesu, pale ndipo namuona huyu Bwana akitenda matendo makuu, pale ndipo kuna hiki na hiki. Sasa wewe una cha kushuhudia, utashuhudia nini? Tabia zako. Kila mtu alikuja peke yake. Mkumbo unaweza kwa kuingiza kurudi nyuma. Mwambie mtu usinipunguzie mwendo. Kila mtu ana mwendo wake. Tena unasimama kabisa kama yule anavyosema hala, usinipunguzie mwendo. Mimi nataka kuvuka. Mimi nataka kwenda napotakiwa kwenda. Kuna vitu vingine vinapunguza mwendo. Mnabidi muwe makini. Haleluya. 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 Wangapi wanataka kuvuka? Wote tunataka kuvuka. Hamna anataka kubaki. Basi tutende matendo ambayo yanampendeza Mungu. Tufanye vile vitu ambavyo Mungu anafurahishwa. Nataka tuingie kwenye toba. Kama ulijua wewe sio kiongozi, ukatumia nafasi ya uongozi, njoo mbele mpige magoti uombe toba. Kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye unafanya vitu ambavyo Mungu amekasirishwa, come here. Acha aibu, wewe ndio unauponywa. Kama unaona hujavuka baraka, kuna vitu umevifanya ambapo unahisi Mungu hajapendezwa na wewe, sogea mbele hapa tuombe. Kama wote mko sawa, tunashukuru. Kama unataka kupita na kuvuka kwenye baraka, usibaki hapo ulipo. Kama unataka kuvuka na usibaki hapo ulipo, mapungufu, njoo hapo ulie na Bwana, tupige magoti. Hiyo toba tutakolia ya kulia kabisa. Wewe hiyo ni siri yako na Mungu, unajua ulifanya nini, unajua ulitenda kitu gani ambacho kilimuuzi Mungu mpaka leo hujavuka. Kama ilikuwa ni kazi, kama ilikuwa ni ndoa, kama ilikuwa ni biashara, ni shule, ni uchumi, ni pesa, ni mafanikio,